Karibu kupitia Nafri Entertainment, make sure una subscribe kwenye chaneli yetu tuzidi kuwa karibu zaidi. Lakini leo kuna stori nyingi sana. Moja ni kumuhusu Mwanaisha Abdalla kutoka Kenya, namzungumzia Nyota Ndogo. Wote tunaifahamu vizuri kabisa ile ngoma ama ule wimbo wa Watu na Viatu, eh? Ni moja kati ya wimbo ambao ulifanya vizuri sana sana kutoka kwake Nyota Ndogo. Tunafahamu kwamba katika historia Nyota Ndogo alifanikiwa kufanya vizuri sana kupitia ule wimbo wa Watu na Viatu, lakini kuna nyimbo nyingine nzuri sana ambazo alizifanya baada ya hapo. Lakini licha tu ya hivyo, ana watoto wake wawili ambao walikuwa ni Barak pamoja na mtoto wake wa kike, lakini hawa watoto wake wote wawili alizaa na raia kutoka nchini kwao ambao ni Kenya. Lakini pia tunafahamu kwamba Nyota Ndogo alifunga ndoa na mzungu huyu kutoka majuu Komayolo, na baada ya kuwa amefunga ndoa kulikuwa kuna ups and downs za hapa na pale kufuatia ndoa yao na kadhalika, lakini mambo baadaye yalikuja yakasettle down, alafu kila kitu kikaendelea kuchukua nafasi vizuri kabisa. Lakini mapema kabisa leo bwana Nyota Ndogo ameshare kuhusiana na ujio wa zawadi mpya kabisa ambayo yeye amefanikiwa kuipata. Nyota Ndogo pamoja na mume wake mzungu wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume, na mtoto huyu wa kiume amepewa jina la Abdallah. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram alishare picha ya mtoto ile ikionyesha miguu akiwa kwenye kale kakitanda ka hospitali, na akasema kwamba karibu nyumbani mwanangu, ila hii rangi si nitaambiwa nimechiti. Yani umeamua nywele ndio uchukue ya baba, rangi ndio hii yetu. Karibu Abdallah, urithi tunao. Huo ni ujumbe ambao Nyota Ndogo alishia kupitia ukurasa wake wa Instagram kufuatia zawadi hiyo ya mtoto ambayo ameipata, ambayo inakuwa ni sehemu ya historia yake ya kumbukumbu yake yeye pamoja na mume wake huyo mzungu. Kwa hiyo kwa kawaida tunasema hongera kwa Nyota Ndogo kwa zawadi hiyo. Hopefully pia na mziki utaendelea pia kufanyika kama kawaida, lakini all in all make sure unaendelea kusubscribe kupitia chaneli yetu at Nafri Entertainment, and usisahau pia kushare links kwenye sehemu tofauti tofauti.